Waligeni mtazamaji wa Mtanzania Digital, karibu sana, na kama leo ni mara yako ya kwanza, basi make sure una subscribe ili upate kuwa wa kwanza kupata information zote ambazo kwa tunaziweka hapa. Kama unavyofahamu, sisi huwa tunakutana na watu mbalimbali kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Tunapata fursa ya kukutana na wasanii na watu wengine maarufu. Leo Mtanzania Digital tumepata fursa ya kutembea na mgeni. Kwa watu ambao wanafuatilia tamthilia ya Pete basi watakuwa wanamfahamu. Huyu ni Mutra, leo amekuja Mtanzania Digital, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na filamu, kuhusiana na tasnia nzima ya filamu na mambo ambayo anafanya nje ya kazi yake ya uigizaji. Mutra, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mzima.
Mzima.
Kwanza umependeza sana, hongera.
Nashukuru sana, hata wewe pia umependeza.
Thank you. Tuzungumzie Pete. Unafanya vizuri sana. Hongera sana kwa hilo.
Thank you so much.
Kuanzia umeanza kuigiza kwenye tamthilia ya Pete, umeona tofauti wa maisha yako tofauti na kabla hujaanza kuigiza kwenye Pete?
Of course, maisha yangu yamebadilika kidogo kutoka nilipokuwa.
Tofauti uko wapi?
Fan base nimeiongeza kwanza. I mean, utajiri mkubwa ni watu. So,
Okay.
watu nimeongeza wengi. Nashukuru sana iko na kipato kidogo pia kimeongezeka. So, yeah, asante.
Hongera. Hapo kwenye kipato ndo pa muhimu sana. Okay. Wewe umefanya kazi Tanzania, umefanya Kenya.
Yeah.
Najua kuna vitu tofauti. Yaani huwezi, uigizaji wa Kenya na Tanzania ni tofauti kwenye swala la production, kwenye swala la pesa, kwenye swala, naomba unifafanulie utofauti uliopo kati kwanza umeigiza Tanzania na Kenya. Utofauti uko wapi kwenye hivyo vitu vyote viwili, kwenye swala la ulipaji na swala la production kiujumla?
Kiulipaji mi siwezi kuzungumzia Tanzania, labda tulipi vizuri kwa sababu by the time labda wakati mimi nalipwa nilikuwa bado sijakuwa hivi nilivyokuwa sasa hivi. I mean, sanaa yangu ilikuwa haijakuwa vizuri. So nilikuwa na deserve kile ambacho nilikuwa napatiwa. So kwa sasa hivi kile ninacholipwa nadhani na deserve kutokana na ukubwa wangu pia. So hapo kwenye malipo Tanzania na Kenya nadhani niko sawa tu, ina depend tu na umuhimu wa hiyo character ya mtu.
Okay. So tegemea na character ambao una play, right?
Yes. Yes.
Okay. Lakini mwanzo tulikuwa tunakuona kwenye Huba.
Yeah, sure.
Kuna watu wanaosema kwamba meneja wako ndo alikuondoa kwenye Huba akakupeleka kwenye Pete and stuff like that. Ni kweli ama ni rumors tu?
Kwa kwanza nakubali nilikuwa kwenye Huba.
Yep.
Na mimi nilikuwa na play kama Roy. Ama si nilifanikiwa kufanya season ya kwanza. Wakati tunarudi season ya pili kuna vitu ambavyo hatukuelewana vizuri vya kibiashara naweza kusema. So nikawa nimetoka nje, lakini for good wao wakaendelea. Na niseme tu wazi kwamba Maisha Magic Bongo ni on DSTV. So Maisha Magic East ni DSTV. Kwa huku ni Tanzania na Kenya, lakini hata kwenye credit huku Huba ikiisha na Pete ikiisha inaandikwa for Mnet. Mnet ndo mabosi wetu wote. Mabosi wetu ni wamoja. Kwa siwezi gombana na watu wa Maisha Magic Bongo then nikapatiwa kazi Maisha Magic East. So tuliachana vizuri, that's why niko kwenye Pete. Kwa Pete sasa hivi niko locked. Kwa hiyo sifanyi kazi nyingine yote zaidi ya Pete, but vitu vidogo vidogo vile vya kujishikiza tu, at least familia pia ipate chochote tofauti na kwenye kazi yangu mimi ya uigizaji.
Ambacho ni nini sasa unafanya?
Kabisa sasa hivi nimemwachia tu mke wangu afanye, anauza chakula.
Chakula.
Yes, anauza chakula lakini ni kila Ijumaa, kila Ijumaa moja ya wiki.
Biriani.
Biriani, biriani tu, biriani kuku.
Okay. Mwanzo ulikuwa unafanya wewe mwenyewe?
Mwanzo nilikuwa mimi nafanya nauza kuku, nishafanya, nishaitengeneza nika create t-shirt, nilikuwa nasema ukipendwa ringa.
Okay.
Ya hizo niliwauzia watu. So ni ile tu style kama vijana kutafuta riziki kwa nyanja tofauti.
Okay.
Yeah.
Kwani mke wako anajishughulisha na nini?
Sasa hivi mtoto wangu mimi kwanza ana mwaka na miezi miwili. Kwa hiyo mimi nilitaka kwanza timize hata miaka miwili ndio mke wangu aanze kazi sasa nyingine zaidi. So wakati nilimwahidi baada akitimiza mwaka mtoto aanze kazi yoyote. So nimemruhusu afanye kazi ya kuuza chakula lakini mara moja kwa wiki.
Mahusiano yako na Kajala sasa hivi yako?
Kajala.
Yeah.
Kwani alikuwaje mwanzo?
No, si, kulingana na taarifa ambazo tulikuwa tunazipata kwamba you guys mlikuwa mna date.
So sasa hivi tumeachana.
Yeah, umeoa obviously. Sasa huwezi kuwa bado uko na yeah.
Oh, kwa nilivyoachana naye ndo nikawa no, Kajala ni rafiki yangu.
Yeah, like mahusiano yako vipi right now? Okay.
Ni mtu ambaye tunafanya kazi ambayo inafanana. Unajua, ni mtu ambaye tunakuwa tukiwatazama, naelewa mimi nimekuja baada yao, walishatangulia ni wengi.
Yes.
So ukaribu wangu unatokana tu na My manager Lamata. So anafanya naye kazi, tukakutana na so hivyo vitu vingine nadhani too personal. Kama kuna issue K yupo.
You're too personal. Hamjawahi kudate, hamjawahi kuwa.
Sipendi kusema no comment, lakini let me say no comment on that.
Ukisema no comment unakuwa umewapa watu majibu tofauti, you know that.
Hapana, yani siwezi tujibu.
Kwa sababu mimi nikisikia mtu anasema no comment, naona kama kuna kitu unajaribu kuficha.
Kuna kitu naficha. Hapana, sifichi kitu, lakini tu hamna kitu, yani hamna kitu mimi Kajala.
Hamna kitu.
Na kabisa.
So your friends, you talk.
Yeah. We do a lot.
Mara mwisho muongea na Kajala lini?
Ilikuwa birthday ya Lamata? No, yeah, ilikuwa birthday ya Lamata.
Sasa anajua.
Yeah, anajua.
Yeye anajua mara mwisho muongea lini?
Ila nani Jackie nimeongea naye mwisho jana.
So wakati unaingia Bongo Movie, unaanza kuigiza, wakati umejulikana, umefahamika kama msanii mkubwa wa kiume Bongo Movie. Baadhi ya wasanii wa Bongo ambao walikuwepo wameona labda wamekuja kuwachukulia wanawake zao. Wewe unalizungumziaje ile?
Of course hiyo ni ilikuwa changamoto kubwa sana.
Okay.
Na sio sasa hivi kwa sababu tu watu washaanza kunifahamu vizuri ndio kidogo imepungua. Lakini nikienda sehemu ambayo mtu ndo anakuona tu for the first time, sema oh, ni mbona kama amekuja kuchukua watoto zetu hivi hapa.
Okay. Lakini ni kweli kuna ukweli wowote?
Hapana, hapana, ni ile just fear tu ya mtu anaweza fikiria kwamba unaweza kufanya hiko kitu. Lakini ndo nakwambia ukikaa na mimi sana utajua kwa mimi ni mtu aina gani.
Hawajawahi kukuwekea kiroho cha hivi watu?
Shakiwa sana.
Hawajawahi kukuwekea kiroho cha hivi?
Shakiwa sana.
Really?
Yeah.
Okay. Mutra, thank you so much for your time. Asante sana kwa kuja ofisini kwetu leo. Nimefurahi kufahamu mambo mengi ambayo tulikuwa tunafahamu kuhusiana na wewe na kazi yako na maisha yako. Hongera kwa kuoa, hongera kwa baby girl, ni mzuri sana. Hongera kwa Pete, unafanya vizuri sana.
I appreciate sana.
Okay. Huyo alikuwa ni Mutra. Mmemsikia kuhusiana na mambo mengi ambayo yanahusu maisha yake, kazi zake. Tuendelee kumsupport and endelea kuangalia Pete, ameshakwambia inaonyeshwa wapi, saa ngapi and everything. So hii ni Mtanzania Digital. Kwa yule ambaye haujasubscribe, make sure unafanya hivyo ili upate kupata information zote ambazo kwa tunaziwekea hapo. Mimi naitwa Anna Partners. Nakupenda sana mpaka wakati mwingine, bye bye.